Ndio.
Okay, pengine sasa zimekuwa kama mwendelezo. Ulianza Elimu Itambe, sasa hivi kuna hii Kazi Iendelee. Hii watu wataendelea kukusikia kwa staili hizi hizi au utachenji hapo baadaye?
Mimi nafanya kazi kulingana na watu wanavyohitaji. Kipi wanakihitaji kinakuwa ni kwao ni burudani, basi ndo nafanya hivyo. Mimi nafikiria kama nitakuwa na uwezo wa kuendelea kuimba kwa kutumia singeli, nitafanya hivyo, lakini kama mziki utakuwa unabadilika kidogo, mimi nitakuwa ninaenda hivyo. Lengo ni kufikisha tu ujumbe kwa jamii kuhusiana na kile kitu ambacho mimi nimeplani, naangalia mazingira ya watu wanavyohitaji, basi nafanya hivyo.
Okay.
Ndio.
Na pengine unahisi utofauti wako na wasanii wengine wa singeli ni upo wapi?
Utofauti uko mkubwa sana kwa sababu mimi ninaimba kile kitu ambacho jamii wanakihitaji, walikuwa wanakosa kwa muda mrefu. Na wengine huwa wanaimba tu nature, kwa hiyo yani hawagusi baadhi ya matatizo ambayo yanafanya watu wasishaurike. Sisi wasanii huwa tunawashauri kwa kupitia nyimbo. Kwa mfano hii nyimbo ukiangalia tu mwanzoni, ukisikiliza vizuri, kuna mambo ya kuwa waaminifu, tupendano, upendo, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo haya yote yapo kwenye mazingira yetu. Tukiwa kazini, tukiwa maeneo mengine, kupendana ni wajibu wetu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo huo ndio unaona utofauti mkubwa na wasanii wengine.
Mimi kama nilivyosema kwamba utofauti wa kwangu mimi kwamba mimi ninaimba kile jamii ambacho wanakihitaji zaidi. Yani wanakumbushwa. Lengo ni kuwakumbusha kwamba kumbe tunataka tuishi kwa upendo. Tunaangalia watu wengi kwenye maeneo mengine, utakuta ugomvi tu, hata kazini mkubwa na mdharau mdogo, vitu kama. Kwa hiyo kupitia usanii mimi naweza nikawakumbusha kwamba tukiwa hata kama ofisini, sisi wafanyakazi, tukiwa hata nyumbani na watu wengine, tujaribu kuishi kwa upendo na amani ili kazi iweze kufanyika vizuri. Mnajua mkiwa mnaanza kuchukiana, yani kazi inakuwa hii haiendi.
Okay.
Ndio.
Na mziki huu wa singeli, kuna watu wengine wakisikia tu singeli, tafsiri yake anahisi ni mziki wa labda wa wauni, wavuta bangi, labda sasa, lakini kwenye mziki wako tunaona hadi watu wazima wamekuwa wakiinuka kucheza namna tungo zako. Labda pengine unawaambia nini vijana, kwa sababu ni mara chache sana kuona mtu mzima anaenda kucheza, ujumbe umemdongea, lakini amependa kile ambacho kimefanyika katika mziki wa aina hii ya singeli. Labda nini wito wako kwa vijana wengine kutengeneza tungo kama hizi?
Ya, watu wengi hata wakubwa, unajua wakati mwingine wanahitaji kupata ujumbe ambao unawaelimisha, unawakumbusha, unawaburudisha. Sasa kwangu mimi inakuwa ni tofauti na wao kwamba mimi nasema kile kitu au naimba kile kitu ambacho watu wanakihitaji. Utofauti ndo uko hapo kwamba mimi naimba kile jamii ambacho yani kunakosekana. Sasa wengine huwa tunaimba kile kitu ambacho bado kipo. Kwa mfano kama mtoto mdogo labda anaweza akasema tupendane, elimu itambe, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inamgusa kama mtoto anajua tupendane, tupendane kwa namna gani, kumbe tufanye kazi kwa bidii, tufanye hivi. Ni hicho ndo watu kinakuwa ni tofauti, na ndio maana wengine wanahitaji labda watu wazima wanakuja wanacheza kwa sababu kile kinachoimbwa akimfanyi mtoto mdogo awe ajisikie vibaya au mtu mkubwa ajisikie vibaya. Kuimba labda kile kitu tunachoita, mimi naita sana ni nature, kwamba yani kuna kuwa na matusi kidogo, yani mpaka mtu anakunja uso. Sasa mimi nyimbo zangu kupitia singeli, yani huwezi kukunja uso, utafurahia, tutasema tu kwamba huyu amefanya kazi nzuri, ametukumbusha jambo hili.
Yeah.
Kwa kumbe sisi tunatakiwa tufanye hivi, tuishi hivi. Kwa hiyo ndio maana wengi mashabiki wangu wanakuwa ni vijana na hata wazee, watu wazima wenye kazi zao, huwa wanaucheza watakavyosikia.
Okay, siku za nyuma Charles Chiputa tulikuzoea sana katika kipindi cha katika tungo za gospel. Nahisi mapokezi yamekuwa makubwa upande upi?
Mapokezi ni kote kote, lakini huku unajua kuna itikadi tofauti. Mtu mwingine ukiimba gospel anaweza akasikiliza tu, huyo bwana huyo ni mwimbo wa Kristo. Lakini huku inagusa kote Waislamu na Wakristo. Ina maana kuna kitu ambacho kipo kwenye jamii kinatendeka na kinafanyika. Kwa hiyo yani wote wanakuwa wanafurahia. Sasa kutokana na kuwa na itikadi, mtu mwingine hawezi kusikiliza hivyo vitu. Na ndio maana soko kwa Kilwa, niseme tu ukweli, soko la Kilwa kwa ajili ya labda hizi nyimbo za gospel ni wachache sana. Lakini kwenye singeli watu wengi huwa wananipigia wote wa itikadi hii na itikadi ile, wote Tunasikiliza kitu kimoja. Lengo ni kuelimishana, kukumbushana, kuburudisha hivi, na mimi nipo kwa ajili ya kuwaburudisha watu kupitia singeli, lakini pia kutoa maudhui mazuri ambayo watu wanahitaji waweze kuyapata, kuwakumbusha.
Kuna chuki zozote labda zipo watu wengine labda kusema kuanza kumchukia Chazi kwa sababu ameacha hajatoa nyimbo za gospel muda mrefu, labda watu wengine wanakuambia au watumishi wanakuambia kwa nini unaimba sana muziki huu?
Hilo sijaisikia bado, sijalisikia kwa sababu bado naendelea kuimba nyimbo za gospel. Juzi juzi hapa nimetoa ile Nipe Hatua, lakini pia kuna ile ya Shukrani, unaona, na bado ipo nyingine ambayo iko tayari kabisa, lakini bado tu sijatoa, inaita tunaita ile pia ni ya Mungu, unaona, hakuna kama yeye. Kwa hiyo inakuja karibuni. Kwa hiyo kote kote nipo na watu wanapokea tu vizuri, sijapata malalamiko yoyote kwamba bwana unaacha hii, kwa sababu kile ninachokiimba hakiwezi kumkwaza mtu. Chenyewe mimi nahisi ni cha maadili, kama ninavyosema bwana tupendane. Mungu anasema hiyo ni amri yake, kwamba ametuambia tupendane, mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako, tushirikiane kwenye kazi, hiyo ni jambo la kawaida. Lakini tukisema kwamba labda ningekuwa nimeimba matusi, ni kweli hiyo ni nje ya maadili ya itikadi ambayo mimi naiamini.
Okay, sasa hivi una wimbo wako mwingine unaitwa Sensa.
Ndio.
Yani naona ni mwendelezo wa elimu itambe, kazi iendelee, Sensa. Hizi ni kama series sasa hivi. Labda ndani ya wimbo wa Sensa kuna nini?
Ndani ya sensa kuna kwanza niliwahi kusoma sehemu fulani ambayo inasema ni ujumbe wa Mwenge, kwamba sensa ni kwa ajili ya maendeleo, watu tushiriki kujiandikisha sensa, na ni muhimu kwa sababu mtu hawezi kupanga mambo ya maendeleo bila kuwa na hesabu ya kitu fulani. Hata kwenye familia, kama unataka kufanya maendeleo, basi unahesabu watu wako wako ngapi, wanahitaji kitu gani, ndipo unafanya mambo ya kimaendeleo. Kwa hiyo nilivyoona kwamba kuna Mwenge nikasema basi ngoja na mimi ni support hiyo. Kwa hiyo nikaingia studio nikaimba huo mwimbo wa Mwenge kwa ajili ya kuhamasisha watu itakapofikia wakati wa kujiandikisha, basi watu tusisuesue. Tubaki nyumbani, kama zamu ikifika tubaki nyumbani, tuhesabiwe, wewe karani akifika tunajibu maswali yake, unaona. Kwa hiyo tutoe tumajibu mazuri bila vikwazo. Unajua kuna watu wengine wanaamini kwamba sensa ni kitu kingine, kwamba wanatuhesabu sisi, wanataka sijui wanataka kutufanyia vitu vingine vibaya, mara sijui ni hamna, tunataka kupunguziwa watu. Kuna watu wana imani ya namna hiyo kwamba watu bwana hii sensa tukiwa wengi wanataka kutupunguza. Hapana. Mimi ninachoamini kwamba tukihesabiwa tukajulikana idadi, basi serikali inafanya mpango wa maendeleo. Ndio ninachokiamini mimi. Lakini kusema kwamba tukihesabiwa tukiwa wengi watatupunguza, hicho hakuna. Hiyo ni imani potofu.
Okay, tamasha lako la mwisho nadhani wakati una perform Elimu Itambe ilikuwa ni siku ya elimu. Labda pengine siku ile ulijisikiaje? Maana tulipata tu habari zako kwa mwandishi wetu wa habari ambaye alikuweko eneo lile, akasema ulitunzwa sana. Wewe katika moyo wako na hiki ambacho unakifanya, kwanza ulijisikiaje?
Mimi bwana, siku ile kwanza ilikuwa ni surprise kwangu. Sikujua, yani sikufikiria kama itakuwa vile ambavyo imetokea, kwamba naweza nikawainua na watu tena wakacheza singeli ya Elimu Itambe. Lakini pia watu wengi mimi mwenyewe binafsi kwa moyo wangu nilifarijika sana, nikaona kwamba kumbe nimegusa mioyo ya watu. Na ndio maana nasema kwamba kuna vitu ambavyo watu wanavihitaji kuvifanya. Na ile Elimu Itambe, na kweli imetamba kweli, hata watoto wadogo bwana, yani anabadilika. Nimeshawahi kuona kwamba mtu mjinga, elimu utakuwa mjinga usipokuja shuleni, watoto wanakuja shuleni. Kwa hiyo sisi kama wasanii tunataka tuimbe vitu ambavyo vinawafanya watu tuwe, yani tuendelee, tutoke kwenye kule ambako tunaona kwamba kulikuwa ni kubaya, basi tuwafanye wavutike ili waweze kufanya jambo ambalo ni muhimu kwa ajili ya nchi yetu.
Okay, kabla tujaenda kuitambulisha wimbo wa Sensa, ni vyema pengine neno lako la mwisho kwa mashabiki, kwa sababu muda nao si rafiki sana. Neno lako la mwisho kwa mashabiki kuhusiana na kazi yako, lakini pia kuhusiana na tukio la Mwenge pale Mashujaa Business Center.
Mimi kwanza napenda kuwashukuru wa mashabiki wangu wengi, hasa wale ambao walikuwa wananipongeza. Sitawataja wote, lakini naweza nikataja tu baadhi ambao yani wameona kwamba nilichokifanya ni kizuri zaidi. Kwanza wapenzi wa salamu wa Mashujaa FM, nawashukuru sana kwa sababu walikuwa wanauomba huu wimbo uimbwe kwenye kipindi kile cha salamu, afu nyakati za usiku.
Kwa hiyo walikuwa wanakaa wanaburudika, wanatuma salamu, lakini pia wanaburudika na wimbo wangu. Nawashukuru sana. Lakini pia nimshukuru mzee mmoja, mwenyekiti wa kijiji cha Rutamba, anaitwa Shaibu Selemani. Na anahitaji mimi nifanye vitu, kazi mzuri zaidi ya hii ambayo nimeitoa. Lakini Mwanaidi kutoka Newala, kuna Miki kutoka Mikindani na MC Sele kutoka Kiba, yani watu wengi. Nawashukuru sana kwa hiyo. Lakini nasema wasubirie kazi na kuja nyingine ya Singeli, lakini ni ya maadili, watafurahia. Kuna mambo mengi tunaweza tukayaimba. Kwa hiyo na hiyo ya Mashujaa siku ya Mwenge, mimi naona waje wamuone Charles Chiputa ni nani, anafanya nini. Wahudhurie.